Mzunguko wa dunia unavyozidi kwenda na matukio yanaongezeka, na kwenye ulimwengu wa mpira kila wakati kumekuwa na mabadiliko ambayo yanatokea. Ndani ya kikosi cha Simba kuna beki wa kazi Joash Onyango ambaye amekuwa akionekana kwenye uvurugaji mara nyingi, jambo linalowavuruga mashabiki pamoja na viongozi kwamba asepe ama abaki. Licha ya yote hayo, beki huyo anahitaji kupewa ulinzi na uzoefu wake kwenye mechi za kitaifa na kimataifa unampa nguvu za kuendelea kuonyesha makeke yake. Hapa tunakuletea makeke yake akiwa na uzi wa Simba namna hii. Rekodi yake imetibuliwa. Msimu wa 2021-22 alicheza mechi 23 akisepa na dakika 1887 uwanjani kwenye kupambania nembo ya uzi wa Simba yenye maskani yake pale Msimbazi, na alitupia bao moja kibindoni. Msimu wa 2022-23 rekodi yake imetibuliwa akiwa na deni la mchezo mmoja kuvunja rekodi yake mwenyewe akiwa amecheza mechi 22. Ni dakika 1739 kayeyusha uwanjani akiwa hajafunga bao wala kutoa pasi ndani ya msimu huu ambao Simba haijasepa na taji lolote kibindoni. Kimataifa akaweka rekodi yake kwenye anga za kimataifa kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika. Beki huyo ameandika rekodi yake msimu huu kutokana na kupambana kuokoa hatari huku akisababisha penati. Ilikuwa Februari 11 dhidi ya Horoya ugenini, alisababisha penati dakika ya 70, mikono ya Aishi Manula iliyokoa na alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 70 katika mchezo huo. Katika mchezo wa hatua ya makundi mwingine ilikuwa dhidi ya Raja Casablanca uwanja wa Mkapa Februari 18. Kwenye mchezo huo Onyango alisababisha penati dakika ya 85 na Ismail Mokadem dakika ya 86 alimtungua Manula. Walipokutana na Raja ugenini uwanja wa Mohamed 5 alisababisha penalti dakika ya 68 ikazamishwa kimiani na Hamza Haba, ilikuwa dakika ya 70. Onyango ni miongoni mwa mabeki wa Simba walioiongoza timu hiyo kutinga hatua ya robo fainali. Waydad wanalijua balaa lake. Katika mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali uliochezwa uwanja wa Mkapa, Simba ilipata ushindi wa bao 1-0 huku ukuta wa Simba haukuruhusu bao. Katika dakika 90 za awali uwanja wa Mkapa, Onyango alikula sahani mmoja na mabeki wa Waydad ambao walikwama kumtengenezea njia washambuliaji wao, pamoja na washambuliaji wa Waydad walikwama kumtungua kipa namba 3 Ally Salim. Ngoma ilikuwa nzito ugenini, kosa moja katika harakati za kuokoa mpira, ngoma ikazamishwa kimiani baada ya jitihada za Salim kukwama kuokoa hatari hiyo. Anafuta makosa yake. Rekodi zinaonesha kwenye mechi dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Mkapa Novemba 7, 2020 alisababisha faulo iliyoleta penati. Ngoma ilikuwa dakika ya 28 kwenye harakati za kuokoa hatari kwenye miguu ya Tuisila Kisinda nje kidogo ya 18 alimchezea faulo na mwamuzi akaamuru iwe penati na kaoneshwa kadi ya njano. Mtupiaji kwa Yanga alikuwa ni Michael Sarpong aliyemtungua Aishi Manula. Ni yeye Onyango alifuta makosa yake kwenye mchezo huo. Dakika ya 85 alipachika bao kwa kichwa akitumia pigo la kona lililopigwa na kiungo Luis Miquissone na kuwafanya wagawane pointi 1-1 kwenye mchezo huo na kufuta makosa yake. Kwenye ligi wa moto, ukuta wa Simba wenye Henock Inonga, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Kennedy Juma ni namba 1 kwa timu ambazo zimefungwa mabao machache. Baada ya kucheza mechi 30 ni mabao 17 Simba imefungwa, huku ikiwa imetunguliwa bao moja kwa mkwaju wa penati, ilikuwa dhidi ya Coastal Union. Ikumbukwe kwamba sio yeye Onyango ambaye alisababisha penati hiyo, ni beki wa Mtumba Kennedy Juma.